Anaitwa Marioo bana, yeye na Paula aise, habari njema sana hizi. I think tunakubaliana sasa kwa story ambazo tulisogeza mwanzo, era kuna baadhi ya watu pia bana, mlikuwa mnatuchukulia kama da nyi washikaji wa media bana, mnaongea sana alafu hatuoni jambo. Nakumbuka mwaka wa jana mara nyingi sana nimesogeza story hapa kuhusiana na Paula kuwa mjamzito, lakini nilikuwa nakula vichambo heavy, mtu anakuchamba as vile yuko na evidence, yani mtu tu bana, da sio kesi. Anyway, tuyaache hayo. Mnamo mwaka wa jana miezi ya 10 hivi tulianza kuwaelezeni kuwajuzeni pia kwamba Paula ni mjamzito, na kwa bahati mbaya pia vichambo kama nilivyowajuzeni vilikuwa vya kutosha, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu nilisema tupeni muda, vitu vimekuwa hadharani tayari, na mimi nikujuzeni tu kwamba hakuna taarifa ambayo sie tumewasogezeni ikawa ya kubumba, ni vile tu huwa hamtuelewi tunamaanisha nini. Kila kitu kiko live, kiko liti liti. Wewe mwana Utichembo unakumbuka mara kadhaa nimezungumza hapa kuhusiana na mimba ya Paula, imefikiaje, inaendeleaje, atajifungua mwezi wa gani tunakadiria. So just fanya calculation tu tangu Paula amekuwa na uhusiano na Marioo mpaka leo anaonekana kuwa mjamzito ni muda gani, na utaelewa kwamba tangu wamekuwa na mahusiano basi walianza muda gani, pia kazini kukawa kuna kazi, si ndio? Au hii pia haya yote ukawa unayafikiria, inakuwa inasaidia. Kwenye jumbe nimeona kuna baadhi ya shabiki, mfano huyu hapa anasema kiukweli Paula hakutakiwa kubeba ujauzito kwa age aliyonayo sasa hivi, ni mapema sana, alikuwa bado ana muda wa kupambania ndoto zake. Kwa bahati iliyopoa ni kwamba amefanikiwa kupata umaarufu mapema kwa age yake, kwa hivyo angeutumia vizuri kutengeneza pesa kuliko kukimbilia kubeba ujauzito, ujauzito ambao ameubeba kwa njia inayoitwa kuzini. Kwa sababu kama hujaoa wala kuolewa, dadangu au bradhangu, wewe kubali tu kwamba wewe ni mzinifu. Njia halali za kubeba ujauzito tunazifahamu bana. Kwa hivyo kama hujaoa au kuolewa, wewe fahamu tu kwamba wewe ni mzinifu kama wazinifu wengine, na vitabu vya dini havitufunzi hivyo. Nimegundua pia Paula yuko na mabinti wengi sana ambao wanamgeza ama wanatamani kufanya kile ambacho anakifanya au ile fame ambayo yeye yuko nayo, yani hivyo, sijui kama unanielewa. Sasa kama ni fame ambayo watu wengi wanaielewa, wakina dada wengi, girls wengi watageza sana kwamba kumbe bana, mimba nayo. Kuna watu saizi wanatamani zile photoshoot za Paula alizopiga, watu wanazitamani sana bana, kwamba da, na mimi kitumbo changu basi nipige zangu picha kitumbo wazi. Dadangu olewa, pita njia zile ambazo bana picha zipo tu, mambo ya kioo cha jamii bana. Sasa unakutana kesho na watoto wetu mtaani huko, picha tu, iko hivyo bana. Kwa hivyo huo ni ushauri wa kwanza ambao mimi nimeuona, na unaweza pia ukaniandikia ujumbe kwa upande wako, unahisi ni kweli hii story ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Paula amewahi sana, lakini pia nimeona Kajala ameandika pale kwamba yeye ndiye bibi wa kidigitali, amebahatika kwa bibi wa kidigitali. Lakini swali lingine watu wanaulizana kwamba mnafikiri mtoto ni wa kiume ama ni wa kike? Kuna washikaji ni wataalamu wa kuangalia matumbo, tunaona kwa tumbo hili it's a boy. Bana watu wanasema muweze kutuambia kama mnadhani ni he or she ambaye Paula anakwenda kujifungua. Lakini kwa taarifa zingine hizo ambazo zipo, basi mimi nikujuze kama kawaida, ukitaka kuchamba chamba, ila soon taona ni kwamba tayari bibie Paula bana amekwisha kujifungua. Unajua ujasiri wa kuposti hizi matumbo huaga hazipo kama mtu hajajifungua, kwa sababu watu wanaogopa juju. Wanaelewa wenyewe, wanasema tumboni huko kitoto kinafungwa. Kuna watu wanaendaga na mimba mpaka miezi 12. Hujaona hiyo? Sijui why, but hiyo huwa inatokea. So maybe ni tabia tu za sisi binadamu. Kuna wengine wamepewa uwezo huo, I don't know, lakini Paula ndio huyu, yeye amefanikiwa kujifungua kwa taarifa tulizonazo, na Kajala ni moja kati ya wale mabibi wajanja wajanja ambao wako hapa mjini Tanzania, anaitwa Kajala. Sali bana, Kajala saizi tayari ana mjukuu, kwa hiyo ule utoto utoto wake na Harmonize inabidi wauache, atafute baba aolewe, and life still goes on. Au vipi bwana? Hongera mingi pia Paula kwa kile ambacho umekipata. Sisi kama Hot Chamber tutakuandalia zawadi yako and then tutafix hapo, tutaifikisha au vipi? Mimi naitwa Samba, yapo inaitwa Hot Chamber, and see you next time. Endelea kuenjoy. Ciao.